Al-ba'thi wan-nushur. Amma ba'du. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa neema zake na fadhila yake ameweza kutupatia nafasi ya kuweza kuhudhuria kwa ajili ya sala hii. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakabalie hii sala na ibada zetu zote kwa jumla, ikiwemo somo ya Ramadhan, na atuhitimishie mwezi huu kwa al-ghufran, kwa msamaha, na pia al-itqu minan niran, ayo ni mwenye kutuepusha na moto wa Jahannam. Sheikh kidogo alipatwa na dharura akaomba tumshike hii darsa, basi tutakumbushana kidogo kuhusiana na mwezi wa Ramadhani. Haitakuwa darsa ya tafsiri kama kawaida ya Sheikh anavyokuwa akiendeleza msururu wa durusi zake. Ndugu Waislamu, tunapozungumzia mwezi wa Ramadhani, ukiangalia mwezi wa Ramadhani tuliopokea hivi majuzi, tulipopokea mwezi wa Ramadhani, kila mmoja wetu alikuwa na furaha na bashasha, tulikuwa na mihemko, tukawa na hamu, tukawa kila mmoja wetu anampa mwenzake bishara, tukisema ahlan ahlan ya Ramadhan, tunaipokea kwa mapokezi makali. Kisha baada muda hivi sasa kila mmoja wetu tunakuwa ni wenye kuambizana ya kuwa mbona masiku yamekwenda mbio hivi. Walisanu halina yaqul mahlan mahlan ya Ramadhan. Mwanzoni tunaambiana ahlan ahlan, karibu karibu, na sasa kadri masiku yanavyokwenda tunakuwa ni wenye kuzindukana na kuangalia, ala, mbona masiku yanakwenda upesi hivi? Tukawa ni wenye kuambizana kwa siri, mahlan mahlan, taratibu, nenda upole, ewe Ramadhani, fanya upole, usiondoke haraka. Ikhwatal iman, huu ndio uhakika wa maisha ulimwengu. Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia kuhusu masiku ya Ramadhani anasema ayyama ma'dudat, ni masiku yenye kuhesabika. Je, ni Ramadhani pekee ndio masiku yanahesabika? La, bali mwaka mzima masiku yanahesabika, bali umri wetu wote masiku ni yenye kuhesabika. Kwa hivyo lazima tuwe na ile tanbihi, lazima tujitoe katika ghafla na tufahamu ya kuwa ee mwanadamu, haluna fi hadhihi alhayat, hali zetu katika maisha haya ulimwengu hayaepuki ila mambo matatu. Maisha tunavyoishi katika ulimwengu huu inakuwa ni shababun thumma shaibun thumma mautun. Maisha mwanadamu ulimwenguni atakayejaliwa kupitia hatua zote hizi, basi ni hali tatu: shababun, ubarobaro, thumma shaibun, kisha utu uzima ama ukongwe, thumma mautun, kisha baada ya utu uzima ama ukongwe, umri ya uzeeni, umauti ndio unaofuatia. Wa akhiru ma yusamma bihi almar'u shaykhan thumma yatluhu min alasma'i maitun, na jina la mwisho ambalo ataitwa kwa mwanadamu katika uhai wa ulimwengu ni mzee. Hakuna zaidi ya mzee, bali akifikia uzeeni, yatluhu min alasma'i maitun, jina ambalo linamnasibu, jina ambalo linamfaa huyu mtu baada ya uzeeni ni kwamba ni maitun, ni maiti. Ndugu Waislamu, masiku yanakwenda upesi. Haya masiku tamuru marra sahabi, yanakwenda mbio kana kuwa ni mawingu. Na tuelewe ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kila anapotuzidishia katika umri, kila Allah subhanahu wa ta'ala anapotujalia kuweza kushuhudia masiku mengine, tufahamu Mwenyezi Mungu anatupatia fursa. Fursa ya kufanya nini?
Kila siku linakuja kwako mwanadamu kama kurasa nyeupe. Kurasa nyeupe inakuwa ni clear page. Maisha yako ni kama unatunga kitabu. Sote ni watunzi wa vitabu, sote tunatunga vitabu, nualif, tuna author, na hichi kitabu ni maisha yako wewe, maisha yangu mimi na wewe. Na hichi kitabu utakabidhiwa siku ya Kiyama, ukiambiwa iqra kitabak, hiki hapa kitabu ambacho ulijitungia mwenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala kila siku anatufungulia kurasa mpya. Ikifika wakati wa jioni, kurasa ile wewe hautoibakisha wazi, hutoibakisha kwamba ni nyeupe kama ulivyopewa asubuhi yake, bali hilo kurasa utajaza matendo, utajaza maneno, utajaza matendo mema, utajaza matendo maovu, utajaza maneno mema, utajaza maneno maovu, kurasa ambalo umeliandika wewe mwenyewe. Kwa hivyo kuna haja yetu sisi ndugu Waislamu tuwe makini kila tunapokabidhiwa kurasa mpya ile tujiandikie maisha yetu sisi wenyewe. Lazima tuangalie kipi ambacho tunaweka katika lile kurasa, kwa sababu iko wakati katika zama utapewa kurasa lako, kisha uangalie, je, yapi ambayo nilikuwa nasajili katika makurasa haya? Yakiwa ni mambo mema, basi utakuwa ni mwenye kushangilia. Yakiwa ni mambo maovu, utakuwa ni mwenye kujutia, wakati ambapo majuto hayatokufaa lolote lile. Ndugu Waislamu, Ramadhani hii ambayo tumeishi leo ikiwa ni tarehe 18, siku ya 18 katika funga zetu za Ramadhani, masiku yanakwenda upesi mno. Jambo la kwanza, hatuna budi kurudisha shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndiye alitupatia hii fursa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuchagua na akatupatia nafasi hii ili tuweze kuwekeza, tuweze kuinvest, tuweze kuweka akiba kwa ajili ya kesho yetu. Kwa hivyo hatuna budi kumrudishia shukrani Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kuna wengi mfano wetu ambao hawakujaliwa nafasi ya kufunga Ramadhani hii, Ramadhani ya mwaka huu. Walikuwa na matarajio, walikuwa na hamu, wakitamani kwamba wajaliwe wafike katika Ramadhani, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akawachagua na kuwachukua. Bali kunao miongoni mwetu ambao tulianza nao Ramadhani, tukaswali nao pamoja, tukafunga nao pamoja, lakini ikafika sehemu katika umri wakawa ni wenye kuondoka. Kila siku tunazika watu. Je, mimi na wewe kabla huo wakati haujatufikia, kipi ambacho unakifanya? Kipi ambacho unatarajia kuwa hapa angalau nitapata salama kutokamana na uzito wa yale ambayo yananisubiri mbeleni? Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Enyi mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Allah asema ittaqullah, mwogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sote ambao tumejaliwa kufunga tumwogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taqwa Allahi pekee haitoshi. Allah katika hii aya anatupatia amri ya pili, anasema wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad, na kila mmoja wetu na awe ni mwenye kutizama, si kuangalia tu kwa macho, bali tumia macho ya akili. Kwa akili yako kuwa ni mwenye kutizama, kuwa ni mwenye kujiuliza, kuwa ni mwenye kujishughulisha, iwe ni concern yako. Jiulize, ma qaddamat lighad, je, umetanguliza nini kwa ajili ya kesho yako? Unachotanguliza ni kile ambacho unaandika katika hili kurasa jipya ambalo Mwenyezi Mungu anakupatia kila uchao, kila ukifikiwa na alfajiri uko hai, unapumua, una pumzi, Allah amekupatia kurasa mpya. Waltanzur nafsu ma qaddamat lighad, kila mmoja wetu na angalia, ajiulize yapi ambayo umeeka katika hili kurasa ambalo unatarajia kwamba kesho utakabidhiwa uweze kuona record zako wewe mwenyewe. Wattaqullah, kwa ajili hii ogopeni tena Allah. Mwanzo imekuja amri ittaqullah, kisha litandhur, angalia umetanguliza nini, kisha ikakaririwa amri nyingine kwamba wattaqullaha, ogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika yeye khabirum bima ta'malun. Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi, Allah ana habari, hakuna kinachofichika kwake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, bali anayajua yote tunayoyafanya, mema, mabaya, kwa siri, kwa dhahiri. Allah subhanahu wa ta'ala anayajua yote. Kwa hivyo ndugu Waislamu, katika hii fursa ambayo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu na masiku yanavyosonga upesi, lazima tujaribu kuangalia ma qaddamat lighad, tumetanguliza nini? Na katika kujiuliza umetanguliza nini, lazima katika maisha yetu tujifundishe jambo fulani ambalo katika mambo mengine yote sisi hufanya, ila katika ibada zetu ndo wala hatutekelezi jambo hili. Katika biashara tunafanya hili jambo, katika mambo yetu yote, katika shughuli za kidunia tunafanya hili jambo, lakini ikija kwa masala ya ibada, ikija kwa masala ya akhira yetu, sote tumeghafilika na hili jambo, ila wachache mno, ambalo ni gani? Muhasabatu nafs, kuzihesabu nafsi zetu. Maulama akizungumzia hii aya katika Suratul Hashr wanasema hii aya ndio asli ya muhasabatu nafsi, ya kwamba hii aya ndio msingi ya ulazima wa kila mtu awe ni mwenye kuhesabu nafsi yake. Lazima hold yourself accountable kila mara, kaa na uzihesabu, jiangalie yapi uliyofanya, yapi aliyokupita, yapi uliyokosea, yapi uliyopata. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Haya ndio yalikuwa matendo mema au matendo ama ilikuwa ndio mfumo wa maisha ya waja wema waliotangulia. Abubakar Siddiq radhiallahu anhu alikuwa kila siku ikifika jioni, amsaka bilisanihi wa qala anta alladhi awradtani almawarid. Abubakar Siddiq radhiallahu anhu alikuwa kila akifikiwa na jioni anakuwa ni mwenye kushika ulimi wake na kusema, akizungumza na ulimi wake, anta alladhi awradtani almawarid, wewe ndiye ambaye umeniingiza, umenitumbukiza katika majanga yote. Nani kati yetu ambaye ashaizungumza na ulimi wake, akirekebisha ulimi wake? Ulimi ndio unaotamka ndiyo, lakini nafsi yako kama mu'min lazima huu ulimi ujaribu kudhibiti, jaribu kuzungumza naye. Umar radhiallahu anhu tunaeleza kwamba kana idha janna al-lailu qala ya ayyatuha an-nafs madha amilti al-yawm wa madha qaddamti lighad. Umar radhiallahu anhu alikuwa kila akifikiwa na usiku anakuwa ni mwenye kuelekeza lawama kwa nafsi yake na kuwa ni mwenye kuiuliza nafsi, madha amilti al-yawma, je, nafsi, leo umefanya yapi? Umefanya mangapi? Yakiwa ni mema tutarajie khair, yakiwa ni maovu tujiandae kwa adhabu. Madha amilti al-yawma, umefanya yapi? Wa madha qaddamti lighad, na kipi ulichotanguliza kwa ajili ya kesho yako? Kwa sababu sote katika haya maisha tuko katika safari. Ndani ya maisha ulimwengu tumo safarini, na kila siku inapopita siku safari zetu kuelekea makaburini yanasogelea mno. Anasema Abdullahi bin Mas'ud radhiallahu anhu, bali inapokelewa kutoka kwake ya kwamba kila kulipokuwa kuna tua jua, idha gharabat shamsu qala hadha yawmun gharabat shamsuhu, Alikuwa Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu, kila jua likizama wakati wa jioni, anakuwa ni mwenye kujikumbusha kwamba hii ni siku ambayo jua lake limetua, wanakasat min umri, na umri wangu umepungua, waktarabat bihi ajali, na kwa sababu umri wangu umepungua, ajali yangu imesogea mno kuelekea kaburini. Bali wasiokuwa waumini walio katika ghafla ya maisha ya dunia, yeye kila akiona jua limetua anashukuru, na anashukuru kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia kushuhudia hiyo siku. Lakini zaidi ya hilo, anakuwa ni mwenye kusherehekea na kushangilia kwamba angalau umri wake umeongezwa. La si hivyo, ndugu Waislamu. Kila uchao, kila kukitua jua, umri ndiyo inaongezeka idadi katika maisha, lakini safari ya kaburi inawadia, inakuwa karibu mno. Lazima tujifanyie muhasabati anfusina, tuzihesabu nafsi zetu. Jambo lingine, ndugu Waislamu, ni kwamba siku yanavyozidi kusogea, nafasi hii adhimu inatutoka. Lazima tupatilize, tufanye juhudi ili kuwekeza hazina zetu, kwa sababu masiku haya ni bora. Masiku haya bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala shahid kwamba haya masiku yatakuja tena, lakini hakuna kati yetu ambaye ako na dhamana, ako na garantii ya kuwa atakuwepo pindi haya masiku yatakaporudishwa tena. Ramadhani itakwisha, Ramadhani itakuja, lakini mimi na wewe, nani ambaye ako na surety ya kuwa mimi kwa hakika Ramadhani ijayo nitakuwepo hai? Ikiwa hii ndio hali yetu sote, ya kuwa hakuna aliye na dhamana, hakuna aliye na surety ya kuwa baada ya Ramadhani hii nitapatikana, ama baada ya leo kesho nitakuwa hai, basi lazima tufanye juhudi ya kwamba fanya bidii zako zote kabla ya maut hajakupata. Usiangalie mwisho wa Ramadhani, la, bali angalia nafsi yako, kwa sababu tumesema masiku yatazidi kuwa, lakini mimi na wewe hakuna ajuaye ataondoka lini katika uhai huu. Nafasi ulionayo ndio hii ambayo unaipumua hivi sasa. Fanya bidii kabla hii nafasi haijakutoka. Kinyume yasikitisha mno ya kuwa leo hii hali zetu imebadilika. Unapata wengi wetu tulianza Ramadhani kwa hamu, kwa bidii, kwa hamasa, tukiwa na juhudi, misikiti yanafurika, lakini kila kadri masiku yanavyosonga ndivyo idadi yetu, juhudi zetu zinapungua. Haifai kwa hivi, ndugu Waislamu. Tunaelezwa kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kana yajtahidu fi Ramadhana ma la yajtahidu fi ghairihi, wa kana yajtahidu fi al-ashr al-awakhir minhu ma la yajtahidu fi ghairihi. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hali yake ni vipi? Mtume alikuwa akhsha nnas atqahu, alikuwa ni mchaji Mungu zaidi kutuliko sote. Wakati wake wote alikuwa ni katika ibada, lakini ikifika mwezi wa Ramadhani juhudi zake zinakuwa maradufu ambavyo haiwezi linganishwa na masiku mengineyo. Na ndani ya Ramadhani akianza mwanzo hadi 20, katika kumi la mwisho anaongeza bidii zaidi kuliko vile alivyoanza mwanzo wa Ramadhani yake. Lakini leo hii mimi na wewe imekuwa ni kinyume, bali shetani anatughuri, anatudanganya, anasema kuwa wewe usijali, kuanzia mwanzo wa Ramadhani umefanya juhudi, umefanya bidii sana, akiba yako imejaa, haina tatizo ikiwa utakosa tarawehe moja ama mbili tatu. La, si hivyo ndugu Waislamu. Kumalizia anasema Ibn Rajab ama Ibn al-Jawzi rahmatullahi alayhi, anasema innal khayla, hakika farasi wala wanashindana katika mbio, idha tashafarat nihayat al-midmar, farasi ambayo yashindana mbio anapohisi kuwa amekaribia mwisho wa safari au mwisho wa mashindano, badhalat qusara juhdiha litafuza bisibaqi. Huyu farasi anapokaribia kwamba kikomo ndio pale, Anafanya nini? Anatoa bidii zake zote, anatoa juhudi zake zote ili afanye nini? Aweze kushinda mbio. Ya Abdallah, la yakun alkhailu aftana mink. Anasema huyu tabi'i ama huyu alim ya kuwa mja Allah subhanahu wa ta'ala, usijalie kwamba farasi awe ni mwerevu kukuliko. Tusifanye farasi ambaye ni mnyama awe ni mwerevu kutuliko. Kwa kadri ambavyo tunasogea katika Ramadhani tunapunguza juhudi, ilhali tunafaa kukithirisha bidii, kwa sababu tunaelekea kikomo, na huko kikomo, innamal a'malu bil khawatim, amali za mja inazingatiwa mwisho wake. Anasema fa innaka in lam tuhsin al-istiqbala la'allaka tuhsin alwadaa, ikiwa mwanzo wake haukufanya bidii, basi una fursa ya kuwa angalau hitimisho, fanya bidii. Anasema Ibn Taymiyyah rahimahullah, al-ibratu bikamali an-nihayati la binaqsi al-bidayat. Ibra, mazingatio huchukuliwa katika nini? Katika hitimisho ya jambo. Mazingatio yachukuliwe katika mapungufu ya mwanzoni. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tufanye bidii, tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atakabalie Ramadhani zetu, atughufurie makosa yetu na atumalizie kwa al-itqu minan niran. Wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.